Wa Ismaila, si Ayubu tu, na Ismaili na yeye, wa Idrisa na Idrisa, wa Dhulkifli na Dhulkifli, kullun min as-sabirina, wote hao ni katika wenye subra kubwa. Wa Ismaila, tunajua Ismaila jamani, Allah anasema wote hao ni watu ambao Allah kawatahini lakini wakawa na subra. Ismail baba yake alipewa amri ya mchinje, wakumbuka? Na baada ya kutaka kutekeleza hilo, Ismail aliambiwa, baba hakumficha mwanawe, alimwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Hebu fikiria leo wewe na mimi mwanao unamwambia hivyo, ingekuwaje? Anaambia mwanangu, mimi ara, hakusema raaitu, ara katumia mudhari, maana yake kila nikilala basi ndoto inajirejea na kuona nkilala na kuchinja mwanangu. Mwanawe ni mtu ambaye na yeye ana elimu, kasomeshwa na baba yake. Twaelewana eh? Kwa alikuwa anajua kwamba babake ni mtume, kwa kuwa anajua kwamba akiota ina maana ni amri afanyeje, atakiwa kutekeleza. Maana yake ina maana Ismaili kaambiwa, baba we, mimi nakwenda kukuchinja, nimetakiwa nikuchinje. Hebu tufikirie hii hali, tuihamishe kwa Ismaili, kila mmoja ailete kwake, ailete kwenye mazingira yake, sio kuchinjwa. Akwambie tu mzee, bwana leo nataka nikukate kidole, kidole tu. Allah kanambia nikukate kidole, kama hajaanza kukata vyako wewe vyote kabla ya yeye.
Hawatahama.
Au kakupenda huyo, donduki hiyo, humuoni tena huyo, utakuwa mwanga yule mzee mkorofi bwana, mwanga yule bwana, sio na hivi na hivi, mpaka kwenye magazeti yote utatolewa huko.
Kumbe alikuwa huyu ni mtume, sisi mtume, kwa hiyo lazima
Ha?
huyu Ismaili ni mtume.
Alipoambiwa anachinjwa hajawa mtume, alikuwa mtoto mdogo. Tuko pamoja? Hajawa mtume, alikuwa bado ni nini? Ni mdogo tu. Falamma balagha mausaya,
Baba yake, lakini alikuwa anajua baba yake ni mtume.
baba yake mtume sawa. Sasa ingekuwa na wewe na mie baba yetu mtume pia usingekubali wewe. Ndio nikasema yani hii picha iondoe, iwe baba yako wewe na wakwangu walikuwa mtume mfano. Alafu akwambie mwanangu wewe, nimeamrishwa leo nikukate kidole, sio kuchinjwa rohoni. Nikukate nini? Kidole tu. Da.
Kwa mazingira yetu tuseme shekhe, babake ni shekhe.
Ashekhe ndio hajakuwa na Mungu, utasema wewe bwana hata sio kweli. Basi Ismail nini kajibu? Alimwambia ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Baba, hiyo ni amri. Kwa hiyo fanya kama ulivyoamrishwa, na mimi utanikuta minas sabirina, mwenye kusubiri, sikukimbii, sitokimbia kutekeleza amri ya Allah. Na kweli siku ilipofika naambiwa Ismaili, hebu chukua kamba walmudiyata, chukua na jambia, thumma tabi'ni ila Mina, mimi natangulia Mina, nifate Mina. Shi ningekuwa mie naambia nakuja baba, hapo njiani napotea, si ndio? Ismail hajapinda njia, kaenda mpaka Mina. Kufika anamwambia mwanangu, ile ahadi ndo leo. Wala hajamwambia asabaka jun, we mzee mwenda azimu nini? Atadhbahuni, wataka kunchinja mimi? Madha jara liaklika, akili yako imekupeleka. Hajasema hivyo. Kubwa alimtumia wasia baba yake, akamwambia baba, unatekeleza amri, nataka kabla hujatekeleza fanya haya ninayokuambia. Ehe baba, kwanza noa kisu vizuri. Hichi kisu bado hakijawa kizuri sana, hichi kinoe vizuri, ili ukiweka kwenye shingo yangu kipite mara moja, sio tena unakereza kereza, kipite mara moja. Jengine ambia baba, ninachotaka pia ukinichinja nifudikize kifudifudi, usinichinje hivyo ukaniangalia usoni, utakuja kunionea huruma, utaniacha njiani.
Anamwambia baba, pandisha nguo zako, kunja vizuri zisije zikafikwa na damu ukirudi kwa mama yangu, maana mama hajui nini kinaendelea. Ukirudi kwa mama, ukienda ukimwambia mwanao ushamchinja na damu akaona kidogo itakuwa shida, bora tu aambiwe bwana mwanao kashapotea, basi asione athari yoyote. Allah anasema falamma aslama, walipojisalimisha wote wawili kwenye amri ya Allah, yule kajisalimisha kuchinja na yule kajisalimisha kukubali kuchinjwa. Watallahu liljabin, akalazwa iyoko pajipaji cha uso, yani kifudifudi. Allah sasa akamwambia Ibrahim, kad saddaqta ruya. Basi Ibrahim anajitahidi kuchinja, kisu kimeambiwa na Allah, wewe usikate wewe. Kila akijitahidi kisu hakikati. Ndio yale ya Ibrahim alayhi salam ya kutiwa wapi kwenye moto, kwamba moto unawaka lakini yeye haumuunguzi, na yeye kisu kinapita kwa nguvu anakidindimiza kwenye shingo, lakini hakichinji wala hakichuni. Kullu minas sabirin, Allah asema hao wote ni watu ambao wamepewa subra kubwa kweli kweli. Wa Ismail, na Ismaila, wa Idrisa, na Idrisa, na yeye Idrisa ni katika manabii wa pili baada ya Adam alayhi salam, naye amemkuta mengi aliyomkuta, lakini Allah anasema wote hao wamekuwa ni wavumilivu, wamevumilia. Wa Dhulkifli, na huyu Dhulkifli. Dhulkifli kuna riwaya zinasema huyu hakuwa nabii, ila ni katika mja mwema. Wanasema huyu alikuwa hakuwa nabii, ila alikuwa ni mja mwema. Dhulkifli hawa ni katika watoto wa Nabii Ayub. Dhulkifli ni katika watoto wa Nabii Ayubu alayhi salam. Kuna wengi tu huyo Dhulkifli, kuna mwingine akiitwa Bashir, kuna mwingine akiitwa sijui mwingine nimewasahau. Kwa hiyo wanasema huyu Dhulkifli hakuwa nabii, wengine wanasema, bali alikuwa ni katika mja mwema. Wengine wanasema ni nabii, na jina lake hakuwa akiitwa Dhulkifli, alikuwa anaitwa Bashiri bin Ayub. Ni Bashiri bin Ayub, mtoto wa Ayub. Sababu ya kuitwa Dhulkifli, yani kafala ni dhamana jamani, Ni dhamana. Dhulkifli mwenye dhamana. Tupo. Inasemekana kwamba kulikuwa na mfalme alipofariki Ayubu alayhi salam, kulitokea mfalme akiitwa Lam. Kuna mfalme akiitwa Lam, kafiri huyu. Huyu mfalme alipeleka amri kuwapelekea Bashiri na wenzake, nataka muniozeshe ndugu yenu kwa lazima. Bashiri na mwenzake wakasema hatuwezi kukuozesha wewe, na huko hakuna katika dini yetu, kwa sababu wewe kafiri. La ungekuwa Muislamu sawa, tungekuozesha ndugu yetu, lakini kwa kuwa mkafiri hatukupi. Yule bwana akaazimia lazima mtoto wa Ayubu aozeshwe. Kwa hiyo watoto wa Ayubu wakasema na sisi hicho kitu hatufai. Wengine wakasema bwana, huyu jamaa tuandae vita kwa ajili ya kupambana naye. Wakaandaa vita, wakakusanya jeshi lao, na yule bwana mkubwa akakusanya vita, ikapigana. Kwa bahati mbaya jeshi hili la watoto wa Ayubu lilishindwa na yule mfalme. Akaua alioua, akakamata wengine waliowakamata mateka. Miongoni mwa mateka waliokamatwa akakamatwa Bashiri, akakamatwa na ndugu yake na ndugu zake wengine. Kwa hiyo alipokamatwa Bashiri, akaambiwa sasa utafanya kile tulichokuwa tunakitaka.
Utanipa ndugu yenu au nakuua, au utachagua moja mtoe fidia. Bashiri akiwa kule gerezani akawaambia, tutakutoa fidia, mimi nabeba dhamana kwamba tutatoa nini fidia, tunaomba tu unipe uwezo wa kuweza kufikisha hii habari kwa ndugu zangu, fidia utapewa. Bas akapeleka ujumbe kwa ndugu zake. Kuna ndugu yake mmoja alikuwa anaitwa Hawamil. Akapeleka kwa Hawamil kwamba bwana mkubwa anataka nini? Anataka fidia ili mimi aniachie. Hawamili akaandaa fidia, akajiandaa kwenda kutoa fidia kumkomboa ndugu yake. Usiku kalala ili akapeleke fidia, kaota ndoto, kaja mtu kamwambia, Hawamil, usipeleke fidia na ndugu yako wala usimwogopee, atakuwa salama tu. Huyo mfalme iko siku atasilimu huyo na atakuwa mwema tu, hakuna kupeleka fidia. Kwa hiyo alipoamka akabadilisha msimamo, akasema, akawauliza wataalamu wa ndoto, wakamwambia bwana, hapo unachooneshwa kwamba hiyo kitu hutakiwi kufanya. Kwa hiyo hakufanya. Bwana mkubwa aliposikia kule habari kwamba yule bwana hapeleki ile fidia, kwamba kaota ndoto kaambiwa asipeleke fidia, akasema subiri sasa. Akaamrisha askari wake wachime shimo kubwa kwelikweli. Wakachimba shimo kubwa, akaambiwa washeni moto, wakamtia Bashiri kwenye moto. Kamtia Bashiri kwenye moto. Moto ukawaka mpaka ukafika pahala walipomaliza kuzima, Bashiri hakuungua. Mfalme Lamu akasema, da we mwanga. Kaambia mie sio mwanga, kwetu wala hakuna wanga. Kwetu sisi babu yetu ni mtume, babu yetu akiitwa Ibrahim alifanyiwa kama hili na mfalme aitwa Namrud na hakuungua. Kwa hiyo Allah alimnusuru kwa sababu tuko kwenye dini, na mimi Allah anaonekana kwamba watoto wake na wajukuu zake wote anawafanyia hivi. Yule bwana mkubwa akapata kweli imani, kabidi akamwachia na akasilimu. Kasilimu, akamwita huyu Dhulkifli sasa, yani mwenye kubeba nini? Dhamana ile ya kutoa nini? Fidia, eh? Akaitwa Dhulkifli. Na yule mfalme sasa akawa anafanya kazi na Dhulkifli, akawa anafanya kazi na Dhulkifli, kazi ya kulingania dini, tena akawa yuko chini ya Dhulkifli, akawa Muislamu mzuri tu. Kuna riwaya nyingine zinasema zaidi ya hivyo, lakini jamani, riwaya hili ni za Kisrailiyati, eh? Mtume katuambia wahadithu an israiliyati fala haraj, ukitaka kuamini amini, ukitaka kunini basi ziko hivyo. Kwa ufupi, hiyo ndio Dhulkifli. Wengine wanasema hakuwa mtume bali alikuwa ni mja mwema. Wa Ismaila na Ismail, wa Idrisa na Idrisa, wa Dhulkifli na yule Dhulkifli, kullun minas sabirin, wote hawa ni katika wenye subra kubwa, wenye uvumilivu, sababu yamewakuta mengi na wakavumilia. Wadhkuru ayuha rasul, mtaje pia ewe mtume Ismail, mtaje Ismail wa Idrisa na Idrisa, wa Dhulkifli na mtaje Dhulkifli alayhima salam, rehma na amani juu yao. Kullu wahidin minhum, kila mmoja katika wao, minasabirina, ni katika wenye uvumilivu mkubwa, ala albalai, kuvumilia mitihani, wa ala alqiyami, na kusimamia, bima kallafahumullahu bihi, yale waliokalifishwa na Allah kuyasimamia. Wadhkuru ayuha rasul, mtaje ewe mtume Ismail, mtaje Ismail wa Idrisa na Idrisa. Nabii Idrisa ndiyo mtume wa mwanzo, inasimliwa kwamba ndiye aliyeanza kuandika. Mtume wa mwanzo alioanza kuandika basi Nabii Idrisa alayhi salam.
Ndio ile hadithi ambayo imepokelewa katika Sahihi Muslim, kama sikosei, Bukhari na Muslim. Mtume anaulizwa, anaambiwa kana minna yahutu khata, sema kuna watu kwetu wanachora chora mistari alafu wanakwambia kwambia mambo vipi? Mtume akasema kana nabiyu yahutu khata, alikuweko nabii alikuwa akichora chora hiyo mistari. Faman wafaka khatuhu, atakayafiki khati zake basi hamna shida. Huyu anasemekana alikuwa ndio Nabii Daud, huyu Idrisa alayhi salam. Kwa hiyo Idrisa na Idrisa mtaje vile vile. Wa Dhulkifli, na huyo Dhulkifli alayhi salam, amani juu yao. Kullu wahidin minhum, kila mmoja katika wao, minasabirina, ni katika wenye subra kubwa, ala albalai, kuvumilia balaa mitihani, wa ala alqiyami, na kusimamia, bima kallafahumullahu bihi, yale waliokalifishwa na Allah kusimamia. Wa adkhalnahum fi rahmatina, na wote hao tuliwaingiza kwenye rehema zetu. Kwa nini? Innahum minas salihina, kwa sababu wao ni katika waja wema. Wadakhalnahum, na tuliwaingiza, fi rahmatina, kwenye rehema zetu. Innahum minas salihina, hakika wao ni katika waja wema. Wa adkhalnahum fi rahmatina, tuliwaingiza katika rehema zetu. Faja'alnahum, tukawajalia anbiya, kuwafanya ni manabii. Wa adkhalnahum aljanna, na pia tutawaingiza peponi. Innahum min ibadillahi salihina, kwa sababu wao ni katika waja wa Allah waliokuwa wema. Alladhina amilu bitaati, ambao wamefanya kazi ya utiifu, rabbihim rabbahum, kumtii Mola wao. Wasalahati sarairuhum, na pia zilikuwa nzuri siri zao, wa alaniyatihim, na hata dhahiri zao. Wa adkhalnahum fi rahmatina, tuliwaingiza katika rehema zetu. Faj'alnahum anbiya, tukajalia kuwa ni manabii. Wa dakhalnahum janna, na tukawaingiza peponi. Innahum min ibadillahi salihina, kwani wao ni katika waaja wa Allah waliokuwa wema. Alladhina amilu bitaati rabbahum au bitaati rabbihim, ambao wamefanya kazi ya kumtii Mola wao. Wasalahat sarairuhum, na pia zimekuwa nzuri siri zao, wa alaniyatihim, na dhahiri zao pia. Wadhannun, na yule mwenye samaki, watu wenye subra hao. Wadhannuni, na yule mwenye samaki, Nabii Yunus alayhi salam anaitwa mwenye samaki eh? Wakati kumbe samaki alikuwa yuko yeye, samaki ndo mwenye dhannuni. Lakini inaonyesha kwamba inafaa kunasibisha hicho kitu eh? Yeye ndo kamezwa na samaki. Allah asema wadhannuni, na yule mwenye samaki anakusona Nabii Yunus alayhi salam. Huyu na yeye idhahaba mughadhiba, pale alipoondoka amekasirika kuwasirikia watu wake. Fadhanna an lan naqdir alayhi, akadhani kwamba hatuwezi sisi kumpata yeye. Mwisho wake fanada fi dhulumati, akanadi akiwa kwenye viza vingi, maana kiza cha bahari, kiza cha ndani ya tumbo la samaki, na pia na usiku wenyewe wa kiza. Akanadi akasema, alla ilaha illa anta, hakuna apasaye kuabudu illa wewe, subhanaka, umetakasika, inni kuntu minadh-dhalimina, hakika mimi nimekuwa katika madhalimu. Nabii Yunus alayhi salam na yeye alipata shida sana, alitumwa kwa watu wake katika mji unaitwa Ninawi kama sikosei, katika mji unaitwa Ninawi, ni Iraki kwa leo, inaitwa Iraki kwa siku hizi. Huyu alitumwa kwenye huo mji, watu wakamkufuru, wakamkataa. Miaka 40 alilingania, watu hawakumkubali. Akaambiwa na Allah, rudi tena, kafanye tena dawa. Miaka 40 akafanya tena, bado hawajamkubali. Na akaambiwa, bana, wasipokukubali hawa basi mwisho wake mimi nawaangamiza. Akasema, Rabi, hebu nionyeshe dalili, niambie alama za kuangamizwa. Akaambiwa kwamba hawa bwana, alama ya kuangamizwa kwanza, watabadilika rangi, rangi tofauti.
Sio atakuwa na rangi nyeusi, alafu itakuja sio rangi gani, sio itakuja rangi gani, alafu na mwisho wataangamizwa kwa adhabu ambayo itaonekana kama ni kiwingu kikubwa sana. Basi huyu bwana katika mitume ambao wenye hasira, huyu mmoja alikuwa alipokwenda kulingania akaona shida, wanampa shida, wanamsumbua, mwisho wake aliamua kuwakimbia. Soma kila siku umesoma mjitu haisikii bwana. Kakimbia, akapita kwa njia ya baharini. Kwa bahati kufika katikati ya bahari, bahari ikachafuka. Kuna kauli nyingi. Kauli moja inasemekana ilipochafuka ndio watu wavuvi, unajua tena watu wasafiri, ikabidi bwana, hichi chombo kimebeba, bahari imechafuka, tutazama. Kwa hiyo tupunguze mzigo, si ndo mzigo utoswe? Na mle hamkuwa na mzigo, waliomo ni watu. Kwa hiyo inabidi hapa lazima kuna mtu mmoja tumpunguze ili safari iweze kwenda. Ikapigwa kura, nani apunguzwe, ikamwangukia Yunus. Yeye hakuwa na tatizo, akawa yuko tayari, lakini watu wakasema a, wamjua Yunus kweli jamani? A, rejea tena. Ikarejewa mara tatu, ni yeye. Basi kufika mara ya tatu wala watu hawajamtosa, yeye mwenyewe tu kaamua kuvua nguo zake, huyo kajiachia. Kujiachia akaonekanwa samaki anatoka huko spidi kuja kameza. Kwa hiyo akawa kwenye visa vitatu, dhulumati, Kwanza kwenye tumbo la samaki, alafu ndani ya maji, alafu na usiku ulikuwa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuamrisha samaki kama vile alivyouamrisha moto kwa Nabii Ibrahim, na kama vile alivyokiamrisha kisu kwa Nabii Ismail. Alimwambia samaki kwamba we samaki, nenda kammeze huyu, lakini sio unammeza kwa sababu ya chakula, sio chakula sahihi kwako. Huyu mmeze kama ni gereza kwako. Kwa yale makosa alofanya, Allah anamfunga gereza lake ni lile. Kwa hiyo akamezwa, akakaa kweli gerezani kwenye tumbo la samaki. Lakini na yeye kwa sababu ni mtume alikuwa anajua kwamba haya yote ni kutokana na nini? Makosa yangu nimefanya. Mitume kawaida hawatakiwi kuondoka mpaka wapewe wahi kwamba sasa safiri, ondoka. Kwani hata Nabii Muhammad sallam pamoja na madhila aliyokuwa akifanyiwa hakuondoka, aliwaamrisha masahaba zake, safirini, kimbieni. Wakakimbia mara ya kwanza wakaenda Habashi, mara ya pili, mwisho wakaamrishwa kwenda Madina. Yeye alikuwa hajenda bado kwa sababu hajapewa amri ya kuondoka mpaka sasa. Huyo kaondoka, hajapewa amri, kaambiwa wewe na kufunga gerezani, tena gereza baya kwenye bahari. Lakini yeye akawa hana hofu ya bahari wala hana hofu ya samaki. Yeye hofu yake kwamba nishamuasi nani? Allah. Kwa hiyo kule kule akawa analeta adhkari. Jamani, na hiyo nyingine ile ya Ayub na hii ni adhkari nzuri ya kutoa watu katika matatizo. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii ni katika istighfari moja kubwa sana yenye faida kubwa sana ya kuwatoa watu kwenye matatizo na mashaka. Lakini uiamini, uikubali na uiamini, uilete kweli kweli, basi inafanya hiyo kazi kwa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akaleta hiyo adhkari, mwisho wake samaki akenda kumtema kwenye fukwe. Lakini kabla hajatemwa, huku juu sasa zile dalili zote alizowaambia Yunus kwamba nyinyi kutakuwa na adhabu na itakuja dalili moja mbili, wakaanza kuziona zile dalili, wakasema da, yule jamaa asemi uongo, sasa tushaangamia. Walichukua watoto zao, wakachukua mali zao, wanyama, wakaenda wakakaa jangwani, wamekaa kama vile watu waliowekewa hands up, kwamba wanasubiri tu kina tena wakileta adhkari na wakitubia kwa Mola wao, wakisikitika kwa Mola wao. Allah akairudisha ile adhabu.
Ndio maana Allah asema hakuna falaula qaryatin, hakuna mji wowote ambao amanat fanafat imanuha, ambao waliamini baada ya kukadhibisha alafu imani yao ikawafaa, illa qauma Yunus, isipokuwa watu wa Yunus. Lamma raul adhaba, walipoona adhabu wao waliona waliamini, Allah akarejesha adhabu yake. Sasa anakuja kutemwa fukweni, anarudi sasa watu waishaamini. Kwa sasa akapata ubweta, lakini huko nyuma akakumbana na vitu vikali sana. Kwa hiyo katika watu ambao walikuwa na subra, Allah anatutajia hawa kwamba ni wenye subra. Si lengo kutajiwa kwamba walikuwa na subra ufurahi tu usikie kisa kwamba walikuwa na subra. Lengo la kutajiwa manake tuige na sisi kwamba tutakuwa na mitihani mbalimbali, japo hayatafikia kama ya kwao, lakini ina maana na sisi tunatakiwa tuwe na nini? Tuwe na subra. Allah lazima akutahini. Kisha tuambia sana kwenye Qur'ani, ahasiba nnasu an yutraku, hivi wanadhani watu wataachwa tu, an yakulu amana, useme Muislamu nimeamini, wachiwe tu. Lazima utikiswe, utapewa matatizo mbalimbali kwa kuangaliwa wewe uko vizuri au vipi.